Jana uliwathibitishia mashabiki na wadau wa soka mkoani Mwanza kuhusiana na alama tatu dhidi ya timu ya Ken Gold na umelifanikisha hilo. Nini neno lako sasa?
Ya kimsingi huu ni ushindi kwenda kwa mashabiki. Wamevumilia sana, wameteseka sana, hasa kwenye mchezo uliopita walijitokeza kwa wingi kwenye mechi dhidi ya Simba, alafu hawakuondoka na furaha kulingana na vile ambavyo niliwaahidi. Lakini mchezo huu wa leo kama ambavyo mnakumbuka, sababu zilikuwa nyingi sana za kuhitaji huu mchezo, na ambavyo mmeona mechi ilikuwa ni ngumu sana. Ken Gold ni miongoni mwa timu nzuri, tumepata alama tatu ambazo kimsingi umeona wanaume wamevuja jasho kweli kweli. Kwa hiyo sisi kama club tunasema tumeshukuru kuzipata alama tatu hizi muhimu ambazo zitatusogeza pahala. Wakati mwingine timu kubwa mnapocheza na timu kama hizi aina ya Ken Gold, hatutakiwi kutumia nguvu kubwa sana kuongea zaidi ya kuja kuonesha ndani ya kiwanja. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amefika leo kaona kile ambacho tumekifanya na kaona kweli sisi tukawa tumedhamiria kuweza kuzipata alama tatu. Alama tatu muhimu sana kuliko sina namna ambavyo naweza nikaelezea, lakini nyinyi wenyewe mnaweza mkaona kwenye table zimetusogeza, na tunaamini kupitia kwenye mchezo wa leo basi itakuwa chachu kuelekea kwenye michezo mingine ambayo inafuatia hapo mbeleni. Of course hapa na lazima niwapongeze wapinzani. Nimeanza kuongea tangia awali kwamba wana timu nzuri, wamecheza vizuri. Kwenye football unaweza ukapoteza mechi A kutokana na ubora wa wewe mwenyewe, B kutokana na madhaifu ya mpinzani. Sasa leo of course leo ni quality ya sisi kwetu, kwa sababu ukiangalia wamecheza vizuri. Angalia goalkeeper amefanya saves za kutosha almost 6 mpaka 7 ambazo unasema yes hizi ni half chances, lakini hatukuweza kuziconvert kuwa mabao. Kwa hiyo aina ya mechi kama hizi mnahitaji kupata nafasi moja ya aina yoyote ile kuweza kubadilisha scoreboard ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo sisi wamewakanyaga inabakia kuwa ni slogan, lakini haikumaanisha kwamba tunawadharau Ken Gold, hatukumaanisha ni timu dhaifu. So hili la leo limeisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.